Jua mwanangu nyangu, tunapokutana wanaume lazima tuwe tunaambiana ukweli unapokwenda kinyume na jamii inavyohitaji. Mimi nikafanya jambo ambalo liko tofauti na jamii na wadhalilisha wanaume wote. Bigi, mambo unawafanya wewe ni tofauti kabisa na jinsi ulivyo.
Unajua nikwambie kitu? Yaani kitu ambacho nakizungumza wewe, yaani kama ulikopo kwenye akili yangu. Bigi wewe mwenetu. Sawa, tunajua sana hapa kijijini una mali nyingi sana. Lakini sasa hizo mali zako basi unajua, yaani usitumie kisa una mali yani ukafanya chochote kile ambacho unaona kwako ni sahihi basi unafanya tu yani. Yaani mtu wote unamfanyia unavyoamua wewe. Kisa tu una mali. So fresh.
Mali ulizokuwa nazo wewe zisikufanye wewe iwe fimbo ya kumchapa kila unayemuona mbele yako.
Sikilizeni wanangu, nikwambie kitu kimoja. Yaani tulivyokaa hapa mimi nadhani mtazungumza stori za maana, unakuja kuzungumza vitu vya kipumbavu kabisa yani. Yaani mnaniambia taarabu wanangu. Alafu sikilizeni. Mimi nitafanya mambo makubwa hapa kijijini zaidi ya yale ambayo nyinyi mnayajua. Nakwambieni ukweli.
Bigi, mwanaume anasifiwa kutafuta na si kutumia. Kumbuka hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Katika kijiji hichi nikipata pesa, nakwambia ukweli. Mtanikoma. Tena ngoja nivae hii kofia. Tena nikwambieni kitu kimoja. Hapa kijijini mtanisurukila. Alafu nitafanya mambo makubwa sana. Vibaya sana. Watu wa kijijini hapo wanaweza kusema Bigi Bigi Bigi, utanigombania mimi. Bigi, nakwambieni ukweli. Ikaeni hivyo hivyo na ujinga wenu. Bigi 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 Bigi.
Ng'ombe wewe. Wewe na mamako wote ng'ombe, familia nzima ng'ombe. Na usirudi tena nyumbani kwangu. Ukirudi nyumbani kwangu nitakuua. Jengele mkubwa wewe. Nyoo. Wow.
Kaka, umetoka wapi kakaangu?
Natoka kuzurura tu.
Sasa uzuraje kati ya uone kakaangu?
Unajua japokuwa sioni, lakini kukaa muda mwingi inakuwa mtu unachoka sana. Dadangu, wewe umepewa nuru ya macho, mimi nimenyimwa, lakini sina budi kutumia kile ambacho ninacho. Kutokuona sio kwamba nisitembee, hapana. Dadangu, kuna vitu ambavyo nilikuwa nikijiuliza njia nzima, ni kuhusu wewe na mwenzako, namaanisha shemeji. Unajua Kwenye haya maisha, kama umeamua kuishi na mtu, basi ni bora uishi naye vizuri, na kama utaona hana uelekeo mzuri, hauna budi kurudi nyumbani na tukaendelea kuishi maisha yetu kama zamani, yenye amani, upendo na furaha. Dada, sina maana ya kuongea hivi kwamba nikulize, hapana, ila nilikuwa nikiongea hivi kujulisha kwamba namna ya kuishi katika haya maisha. Nyamaza, usilie.
Sawa kaka, nimekuelewa. Usijali kakaangu. Tuko pamoja.
Nashukuru sana kwa kunielewa. Sasa naomba sije nikatie.
Elewa wenyewe. Au maisha ya kawaida.
Chris, Chris, Ibra.
Ya. Naam.
Unajua Zee anapitia maisha magumu sana katika ndoa yake yeye na Tete.
Sawa. Au ni mapenzi ya watu. Au yule kampendea nini tofauti na kula katika ndoa yao?
Nisikize niwaambie, nyie wote mpo sawa. Akiona yanamshindwa atarudi, akiona yanamnogea huko atabaki. Mbona mnapenda kufuatilia maisha ya watu? Hebu tuondokeni.
Za saizi kaka.
Safi kwema.
Kwema. Ulikuwa unataka kutoka?
Mimi ndo naelekea porini tena kwenye mkaa wangu.
Sasa kaka, mimi nilikuwa naomba niende kwa mama Zeze maana ameniita mara moja.
Kwa Mazeze?
Ndiyo.
Sawa. Nenda. Ila huko unapokwenda usichelewe kurudi. Sababu si unajua hapa ifi yako hayupo hapa. Ina maana urudi mapema akukute hapa, sawa?
Sawa kaka, mimi sitachelewa kurudi.
Haya.
Huyu Tete huyu. Oa. Oa. Vipi Tete? Mbona umelala hapa?
Lazaro, akili yangu inanituma kwamba nimemkosea sana. Tena sana mke wangu. Hapa nawaza sijui nitaanzaje jinsi ya kwenda kumwomba msamaha.
Kwani umemkosea nini wifi?
Nimemkimbiza barabarani. Pia hata nilipofika nyumbani kwao nimetoa maneno makali sana mbele yake yeye pamoja na familia yake.
Lakini usijali Tete, sisi tunafuata maji hapa chini kidogo. Kwa hiyo tukirudi nafikiri tutakuja tukupitie twende nyumbani tukamwombe msamaha mke wako. Tete, unampenda kweli mke wako?
Lazaro, ndio nampenda na ndio maana ninawaza jinsi gani nitaenda kumwomba msamaha.
Sasa fanya hivi, tunaenda bondeni kuchukua maji mara moja hapa, tukirudi tukupitie twende kwa mkeo tukamwombe msamaha. Naamini mambo yatakaa sawa.
Sasa hiyo nilikuwa naomba tuongozane wote kwa kisimani ili tukirudi twende moja kwa moja.
Okay, sawa, twende.
Beka. Mwanangu Kusa. Yaani leo nimekutana na mtoto mzuri vibaya. Yaani macho yangu alivyoona tu. Nimempenda, yani nimempenda vibaya sana. Mimi nakwambia ukweli.
Macho yako yameona. Macho yako yameona kivipi?
Kuna mtoto mmoja hivi anaitwa Tunu. Yaani Mungu kamjalia. Lile jina tu kweli jina lake anaitwa Tunu bwana. Acheni masiara. Nimempenda mwanangu Beka, yule mtoto nimempenda vibaya sana. Mimi sikufichi.
Bigi. Huyo mwanamke unamzungumzia anaitwa Tunu. Ni mpenzi wake na Zeze. Alafu wanapendana sana yani. Sasa unachotaka kukifanya wewe hapo Bigi, ni kupigana na mtu ambaye uzito wenu hauendani.
Sikiza Beka, nikwambie kitu kimoja. Awe Zeze, awe nani, yule mtoto akinitunuku tu, hata Mungu mimi nakwambia simwachi. Simwachi mimi nakwambia. Nimwache mtoto kama yule?
Habari zenu?
Salama vipi?
Kwema.
Mambo Tunu.
Safi tu.
Mzima kabisa.
Mi mzima.
Wapi shoga yangu? Mbona una haraka sana?
Si unajua miguvu ukweni, kila mtu anatetea sembe yake.
Ah, kweli kabisa. Aise. Ila hongera Tunu. Naona una mapenzi ya dhati sana na Zeze.
Asante kwa dua lako, kama kweli maneno yako yanatoka ndani ya moyo wako.
Nakutakieni kila la heri.
Haya, asanteni.
Asante.
Haya, poa.
Bwana Digoe. Leo katika kupita pita kwangu bwana nimemkuta Zeze anacheza mdako. Mimi nikaguna. Yule si kipofu. Anawezaje kucheza mdako? Kumbe yule mimi nimegundua anaona. Ila sisi anatuektia tu hapa kijijini.
Zeze huyu huyu.
Huyo huyo unamjua. Ila tuachane na hayo.
Sawa.
Bwana Digoe. Hapa kijijini kuna mwanamke mmoja hivi ananichanganya sana. Ani kila ninapomuona moyo wangu unalizia sana kuwa na yeye. Yaani nampenda. Nampenda sana. Kwa sababu
mwanamke gani huyo?
Si Tunu.
Sawa.
Mi Tunu nampenda sana ndugu yangu. Yaani vibaya sana.
Bigi, mimi nadhani umeniita hapa, ushampata mke, hii tufanye mipango.
Ila sikia Bigi, kuhusu wewe ndo shaka. Nitaenda kumwambia tu mimi rafiki yangu, nitakuunganisha wala usijali. Utampata.
Shemeji, kwa sababu wewe ndio rafiki yake, mimi nakuamini sana. Ndio unajua minendo yote ya shoga yako.
Wewe usijali, wewe ondoa shaka. Itaisha.
Haya, hamna tatizo.
Sikiza Bigi. Fanya mipango yako yote. Ukishampata mke, njoo niambie ili niteze bonge la mzigo niupeleke.
Hamna tatizo. Mimi nakukubali sana ndugu yangu.
Huna haja kuhangaika Zeze. Fimbo yako ni hii hapa.
Nilijua tu kwamba hizi ni dalili za uwepo wako. Maana baada ya jicho langu hili la kwanza, basi jicho langu la pili ni wewe. Na ninamuomba Mwenyezi Mungu azidi kukuweka.
Usijali Zeze. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatukutanisha kila masaa kunapotokea shida. Mimi nitakuwa upande wako wa kushoto kila siku. Usijali kwa hili. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia. Tunu.
Be.
Wewe ni maisha yangu. Nakupenda.
Ulikuwa unaelekea wapi kwani?
Nilikuwa naelekea chooni, naomba unisindikize.
Usijali kwa hili.
Kabeka. Shikao Kabeka.
Baba.
Ehe, kaka bwana leo nimekuona. Yaani nakwambiaje? Nitafanya juu chini kumsaidia Bigi kumpata Tunu.
Asha, unajua fika Tunu na mahusiano na Zeze. Halafu Zeze ni mlemavu wa macho. Sasa msitumie fursa hiyo kama fimbo ya kumwadhibia.
Kaka, sasa hivi tunaangalia maslahi ya watu. Tunu anampenda Bigi, Bigi anampenda Tunu. Sasa mimi lazima niunganishe wawe kitu kimoja.
Hapana. Kweli Bigi ni rafiki yangu mkubwa sana. Lakini sipo tayari kushiriki katika hiyo dhambi. Halafu nenda kaandae chakula.
Sawa, ila hilo sio, lazima niunganishe Bigi na Tunu.
Tunu,
Be mpenzi wangu Zeze.
hakika masikio yangu yamesikia na macho yamehisi na moyo umependa. Tunu, natamani kama vile Mwenyezi Mungu angenipa japo nuru kidogo ndani ya macho yangu, nikaweza kuona urembo wako jinsi ulivyo. Tunu. Tunu, hakika umebarikiwa na umetunukiwa kama jina lako lilivyo.
Mbona unasema hivyo Zeze?
Tunu, siku zote katika maisha unaambiwa huwezi kunyimwa vitu vyote. Mimi ni kilema, lakini sio kilema wa moyo. Tunu, umejaa kwenye moyo wangu, nakupenda na siamini kama kuna mtu atakuja kutenganisha penzi letu.
Zeze, nakuahidi mpenzi wangu, sitaweza kukuacha. Nitapambana kwenye shida na raha juu yako. Mimi bado wako na nitazidi kuwa wako. Ondoa shaka kuhusu mimi na wewe. Penzi letu litafika mbali sana.
Nashukuru kusikia hivyo.
Mama, ujio wote unauona hapa, sisi bwana kwa ujumla tumekuja kukuomba msamaha kwa vitendo alivyofanya bwana Tete.
Ndiyo
Yaani tumekukosea na pia tumewakosea wote kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kuomba radhi kwako ili bwana Tete arudiane na mke wake.
bana, mimi nimewasikia, lakini mimi sio muongeaji mkuu, maana muongeaji mkuu yupo, Zea yupo, ndo ayamalize.
Zea, unasemaje?
Mimi sina cha kusema kwa kuwa mkosaji mwenyewe yuko hapa, tumsikilize.
Mama mkwe wangu, mke wangu, pia na shemeji yangu, naombeni mnisamehe sana. Mimi ni mwanadamu, niliteleza, bado nampenda mke wangu. Naombeni mnisamehe.
Mama, Umemsikia kijana?
Mimi nimemsikia.
Ina maana kalitambua kosa lake. Na siku zote wahenga wanasema kwamba hakuna binadamu waliokamilika.
Unajua binadamu huwa wakikosea mara nyingi huwa ni jambo la heri sana anaporejea na kuomba msamaha. Lakini labda tumuulize shemeji yeye anasemaje kuhusiana na swala hili.
Mimi mume wangu nimemsamehe, turudi nyumbani tuendeleze familia kama zamani, maisha yaendelee.
Pole mpenzi wangu, mimi najua haya yote anafanya Bigi, ila mimi sitajali fitina zake. Mimi nitaendelea kukupenda.
Asante sana Tunu, na kama kweli unanipenda kama hivi, na ndio maana kila siku nakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kukuweka maisha marefu. Nakupenda sana Tunu.
Sawa, usijali, mimi ni wako na nitabaki kuwa wako, sitatamani kukuacha. Nakupenda sana Zeze.
Eti mume wangu, jamani, mume wangu, mbona hujaniletea hela ya kula? Na hii hali ndio kupo nayo, nahitaji nile mara kwa mara.
Mimi hela sina. Alafu hivi nadhani ulivyonizalilisha mbele ya wazazi wako, mbele ya familia yako, nadhani mimi nilifurahi, si ndio? Mimi kuja kuomba msamaha kwenu.
Lakini mume wangu, wewe maneno gani unayoongea? Mimi nahitaji kula.
Nimeshakwambia hela mimi sina. Rudi ndani ukalale. Na kama utaendelea kunipigia kelele, nadhani unanifahamu jinsi nilivyo.
Mambo.
Poa, mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mi mzima tu.
Samahani kwa usumbufu. Tunu, kwenye wasichana hapa kijijini, wewe ni msichana mzuri sana. Tena hakuna ambaye anayekupata hapa kijijini. Tunu, nimevutiwa kuwa na wewe. Nahitaji uwe mtu wangu.
Samahani kwa hilo umechelewa, kwani yupo nimpendaye kwa dhati ndani ya moyo wangu na sitatamani kumwacha kamwe.
Tunu. Yaani ukinikubalia tu nitafanya juu chini nikuoe.
Sikutaki, sikutaki.
Nakutaka. Nakutaka. Toka bwana. Ila fresh.
Mama,
Be,
unajua uamuzi alioamua kuchukua dada sio uamuzi mzuri, na sijapenda kabisa katika uamuzi wake, na sijauelewa kabisa. Mimi naona kama dada yangu anakwenda kupotea sasa, anapotea.
mwanangu Zeze, yaani yote hayo nimeshayaongea, lakini watoto wa sasa hivi hawasikii wazazi wao.
Analoliamua ndo hilo hilo. Kwa hiyo naona tumwachie mwenyewe.
Mama, unaweza ukasema tumwachie mwenyewe bila kujua kwamba ndo tunazidi kumwangamiza. Acha nimwombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kuishi maisha mazuri, maisha yenye amani na furaha pamoja.
Hilo nalo neno tumwachie mwenyewe na tuzidi kumwombea. Sawa.
Sawa mama,
Wewe si uliniambia una njaa?
njaa yenyewe imepotea.
Acha mawazo bwana, acha nikuletee chakula ule, achana naye.
Mama, unafahamu ninavyompenda dadangu.
Wewe unampenda kuliko mimi mamake. Wacha nikakuletee chakula ule bwana.
Digo, jua kali sana.
Ndio Maida. Jua kali. Huyu mtu alipewa funguo. Hatari sasa hivi. Hatari.
Ah, Bigi.
Niambie ndugu yangu.
Safi.
Niambie Bigi.
Bigi huyo.
Eh bwana.
Sasa sisi tunamkatisha huyo anaitwa Big Boss.
Kaenea huko?
Ah, mimi nimeenea bwana. Wewe vipi bwana, kwani mimi nakaa peke yangu?
Ndo Bigi bwana.
Ngoja. Sogea huko mjomba. Sogea huko, sogea huko.
Haya bwana.
Huyu bwana anaitwa Big, kitu amkatisha anaitwa Big Boss.
Sawa sawa.
Ndio huyu bwana.
Nimekuona nini mmekaa hapa mnapiga piga stori za uongo. Eh?
Ndugu yangu basi tunazungumzia hapa jua kali sana kuliko vitu vingine.
Basi wacheni na hayo.
Sawa.
Bwana Digoe.
Ndio.
Bwana, mzigo wetu ndio hapa. Humu ndani kuna fedha tu. Ila mambo ya barua tamaliza mwenyewe.
Sawa. Bigi, huyu binti anaitwa nani jina lake?
Kwa jina ambayo nalifahamu mimi anaitwa Tunu Muhammad.
Sawa.
Yaani katika vitu ambavyo sikuwahi kufikiria wala kuwaza kama utakuja kufanya kitu kama hiki cha leo. Huo ndo wanaume. Bigi, unastahili pongezi. Karibu sana katika chama chetu.
Bwana, mimi nishakaribia.
Sasa Bigi, mimi mzigo nimeupokea na nitaufikisha. Umeelewa? Yaani kusahau, ondoa mashaka, ondoa pesha. Umefika.
Digoa, mimi nilikuamini wewe.
Naam. Ndio.
Na ndio maana nikaja nikakupa mzigo. Sijataka watu wengine wote hapa kijijini unajua. Ila mimi ngoja niende katika michakato yangu ile ya kazi, afu baadaye tutajulishana.
Haina shida. Haina shida.
Ah, hapo hamna tatizo.
Haya bwana.
Ndugu yangu, kila la heri.
Poa poa kaka.
Maida.
Eh?
Jamaa kulikamua sasa.
Sahihi. Sasa kwa huo mzigo unaopeleka sasa hivi,
Inabidi nibadilishe nguo hapo. Niupeleke.
mimi nataka kutoka.
Basi sawa, na mimi niache nibadilishe nguo hapa na vitu vingine.
Sawa, baadaye.
Karibu sana bwana.
Poa.
Asha.
Abe.
Nasikia jana ulikuwa unanitafuta. Alafu mimi nilikuwa nachakalika katika maisha yangu ya mambo ya kutafuta tafuta, si unajua?
Kweli kabisa, jana nikutafuta. Nilikuwa nakwambiaje? Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kumshawishi Tunu aje kwako, lakini imeshindikana.
Ila nataka nikutoe hofu. Na pole kwa usumbufu, maana nimekusumbua sana. Ila ili jambo limeshaisha. Maana leo nimetuma mshenga kwao apeleke barua.
We. Bigi, unasema kweli?
Sasa mimi na ngoma za kukaanga. Alafu kitu kingine nilisahau. Nitafutie mziki na ngoma.
We.
Maana wewe nakuona
Yaani hilo, yani ondoa shaka kabisa kwenye mambo hayo. Yameisha, yani ondoa shaka.
Hivi mwanamke una akili kweli? Nimeenda nyumbani sijakukuta, umekuja kukununua hapo unafanya nini?
Jamani, mume wangu, mimi nje na nini nimepata miogo.
Umekuja kutafuta miogo? Umekuja kutafuta miogo, umekuja kwa bwana wako wewe. Hapo
Mwanangu mimi nimewaita Mr. Kipalambabe na Lazaro.
Mimi hapa kijijini kuna mtoto mmoja hivi anaitwa Tunu. Mimi nimempenda sana. Tena sana. Ila kuna mtu huyu mmoja tu ndo anasababisha nisimpende Tunu. Kwa sababu yeye ndo kikwazo kikubwa sana hapa kijijini. Mimi nataka tumpoteze Zeze.
Bigi, ni kazi nyepesi sana hiyo. Mpaka kufikia jioni sitakuwa tumeimaliza. Leo unasemaje?
Ya, sema nini Bigi? Kwetu sisi ondoa tashishwi. Sema michongo ya hapa usiweke sana.
Sikizeni nikwambie kitu kimoja. Mimi nadhani mnanisoma vizuri tu. Mimi kwenye mambo ya manje sinaga masiala, ila endapo tu unapomaliza kazi yangu. Sio, mnanielewa?
Wewe umekaa poa mwanangu.
Yaani nyinyi mkishamaliza tu. Manje yenyewe tu anaingia wanangu. Hiyo haina shida.
Basi poa mwanangu.
Haina shida. Mimi ngoja basi niende nikazungumze.
Nipe simu bwana hii.
Sina bonyeza.
Nipe kitu gani? Simu na mambo yangu mengi.
Ah, bwana Kitwetwe.
Ah, bwana.
Naam.
Bwana karibu. Sasa. Karibu karibu. Karibu sana.
Dacha karibia. Kama tulivyoongea ndani ya simu.
Sawa, nimepata simu yako.
Sasa sheria zote za dini duniani zinasema hivi, mtu akifa azikwe kwa haraka, mtu akisilimu asilimishwe kwa haraka, na mtu akitaka kuolewa aolewe kwa haraka, maana mwendo wa haraka haraka haraka.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi sina maneno mengi sana, nimekuja kutoa ule mzigo wa barua.
Ndio. Kama mzigo ulete huo mzigo.
Hapa bwana.
Bwana Mshingadigo.
Ndio.
Mimi niseme tu kwamba hili limeisha.
Ah, bwana, kuwa serious.
Yaani ondoa shaka kabisa kwa hii.
Kuwa serious ndugu yangu.
Sasa mimi ndo mkaka mwenyewe tena kuna shida gani? Wewe kikubwa kaandae mzigo. Kwa sababu simuona kijua hiki. Kijua kinawaka.
Muaje uko vizuri, kuhusu hela. Ay.
Basi fanya hivyo kwa sababu mimi hapa au unasema ni mke wangu?
Haina shida mume wangu.
Sasa mimi sikae sana. Simeelewa bwana. Kwa hiyo lifanyie kazi.
Dadangu Tunu ndo Tunu imeanza hii. Hii nuru sio nasema. Au unasema?
Ndo nuru ishaingia hapo nyumbani kwetu.
Hii hailali.
Sasa ndo uiwaishe mapema, sio naika mfukoni, mwisho wa siku inakuja kuchanika huko.
Na kwa mimi kesho kutwa tu.
Tunataka tule ubwabwa sisi hapa.
Hii haichelewi, kesho kutwa tu.
Nataka nicheze kama wifi, yani mpaka watu majirani watu wanijue.
Umesema na kigodoro.
Sio kigodoro, sasa mimi si wifi.
Wewe jua lote na kigodoro. Wewe una wazimu.
Bwana, kwenye kahawa pale jana kuna mtu alinichekesha sana.
Nani tena?
Ule mzee cha upinde.
Yaani umesikia? Katika wazee wanachekeshaga sana ukimtaja mzee. Ah. Ndio sasa chekesho. Ah.
Ila tuachane na hayo.
Ndio.
Kwa sababu nimekuitia hapa kwa jambo moja ambalo tunataka tuzungumze.
Ndio.
Kwanza nipe kaifa za kwanza ulipoenda huko.
Katika swala umenirudisha kwenye reli hapo. Si umeelewa? Bwana, kama unavyojua tumepeka barua. Majibu yamerudi. Si umeelewa? Kwa hapa wewe kujiandaa tu kwenda kufunga pamvu.
Kuhusu jambo hilo bwana, kwangu limeisha.
Ndio.
Hakuna tatizo kabisa.
Ndio.
Maana simu mwenyewe unanijua jinsi nilivyo.
Ndio. Ndio.
Mambo ya pesa hapo yapo. Mambo ya kila cha mambo ya vyakula hapa kipo. Sasa kuna shida gani? Sitoweza kumfanya kitu kibaya.
Sawa, hebu subiri, subiri. Subiri, subiri. Mimi mwenzako katika kitu sikipendage ushenga kwa sababu ugomvi ugomvi. Sasa mimi kwako sihitaji kesi. Bwana Bigi utulie. Bwana Bigi utulie. Sote unarudi usiku, mipombe mipombe, kitu kidogo ugomvi, mimi kwangu maswala hayo sihitaji Bwana Bigi.
Ngoja nikwambie Digoa.
Sawa.
Mimi sikufichi. Kwa jinsi ninavyompenda Tunu, hata kosa kama kafanya yeye, mimi naomba msamaha. Bwana baby nisamee. Si unajua?
Haya ndo mahaba. Unajua umesikia? Watu wanaona kama una mapungufu, kumbe ndo mahaba. Mahaba mmoja kujishusha, mmoja kupanda. Ila sasa mimi nisiongee mengi. Nataka nipitie shambani kwangu pale kwa mtu nimemwacha toka jana alime, lakini simuelewi. Umeelewa? Sasa nataka nika angalie. Tuanze basi nisindikize pia story.
Hamna tatizo kwa sababu bwana ndugu yangu bwana.
Tunu. Zeze katekwa.
Zeze katekwa?
Zeze katekwa.
Katekwa na kina nani na wamempeleka wapi?
Sio wajui.
Basi twende.
Twende.
We, wapi? Wapi? Haujui kama umetolewa barua? Aingia ndani tuende kajiandae na pampu. Ah, kijana, mtindo kuja majumbani kwa watu ukome, umesikia? Zeze zeze huko. Kama katekwa huko inamhusu nini? Ili iweje? Msaidieje? Huko inamhusu nini? Wewe ndani.
Beka, naomba umsaidie rafiki yako. Tambua nampenda sana Zeze. Tambua bila Zeze mi sio kitu chochote.
Ndani. Shenzi. Twende ndani.
Mazee mwanao ana tatizo. Na naisi atakuwa amekufa.
Unasemaje?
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 Ukaone mwanao.
Sitaki masiara na wanangu.
Twende, twende, twende uone.
Sasa hem, subiri niingie lodi mara moja hapa nikacheki na minyani. Nakuja mida sio mrefu. Sasa
Oh,
Dada samani. Hivi tunaulizia hapa kijana mmoja anaitwa si Nyayo, si Nyayo, si unapafahamu?
Oh, kwa kina Nyayo sio mbali sana. Kutoka hapa mtaa wa kwanza wa pili tu mnakuwa mmefika.
Ah. Basi haya.
Vipi, kwani kuna shida?
Hapana, tulikuwa tunaulizia kusudi tufike. Asante. Sasa hapa inabidi tuende ofisini kwanza tukavae mavazi, afu ndo tuende.
Basi sawa.
Ah, odi bwana Kichocho.
Ah, bwana karibuni karibuni.
Niambie.
Karibuni sana.
Asante.
Karibu karibu. Ah, sawa. Karibuni kwa jamaa. Maana nimekaa kwa muda mrefu. Mimi nilikuwa najua kwamba mmegairi.
Ah. Jambo la heri bwana hawezi kugairi.
Haya, karibuni.
Shakaribia bwana. Asante. Bwana Kichocho.
Ndio.
Huyu bwana ndo Bigi mwenyewe. Huyu bwana ndo shemeji yako mtarajiwa. Bigi. Bigi mwenye miela yake.
Ah, hilo jina la Bigi hilo mimi linanichanganya, ndio jina lake ama?
Hapana mzee wangu. Mimi jina langu la kamili naitwa Muhammad Yusuf.
Maana Wewe unaingia kwenye ukoo wangu yule. Mimi ukoo wangu sitaki watu wauni. Machepele machepele mimi siwataki. Tumeelewana mshenga? Kwa hiyo kama Muhammad uwe kweli Muhammad. Sawa?
Bwana Kichwechwe, huyu anaitwa Big Big Boss. Anavyo vitu hivi, cha kwanza ana fedha, cha pili umeona mwili wake ndio tunamuita Big Big Boss.
Ah, mshenga. Amini katika ujio wenu kuna chochote mlichokuja nacho?
Kama tulivyokubaliana, mbuja nusu yake.
Kuja na nusu yake. Basi mimi niwaombe.
Ndio.
Ngoja niende nikamchukue mhusika ili mje kumuona.
Sawa.
Hapa. Zee mwanangu, Zee mwanangu. Zee. Tete. Mwanangu amekufa au yuko hai?
Mwana amefariki mama. Naomba unisamehe.
Ndio ulikuwa unataka? Zee mwanangu. Zee mwanangu.
Wewe
Zee mwanangu, Zee.
amka wewe. Amka
Sisi ni maafisa wa usalama kutoka kituo cha kati. Wewe ndio Kitete?
Huyu ndo mhusika?
Ni huyu.
Inuka basi kabla hujaanza kutumia nguvu.
Wewe amka wewe.
Ndio dadangu. Nimekuja hapa kuja kukwambia kwamba wageni huko washafika. Sasa mimi ninachokitaka usije kunitia aibu. Ah. Hayo machozi ya nini tena? Hao ndio unahofia. Dada, naomba unisikize kwa makini sana. Leo ni siku moja ya furaha. Sasa usitake ukanitia aibu. Na mimi kakako hapa najitambua sana. Sasa ninachokuomba, mimi natoka, jiandae, ifi yako atakuja kukufuata. Sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Msingarigo, ondoa shaka, wanakuja.
Naam. Kwa hiyo wafanya haraka haraka manake tatuwae kazi zingine sasa hizi.
Na mimi mwenyewe nataka ili jambo liende haraka haraka. Si umenielewa vizuri?
Zeze. Zeze.
Tunu.
Beka, ulimpata wapi baada ya kutekwa?
Nimemkuta huko porini. Na mhusika wa hili jambo ni Bigi.
Ha! Kumbe gaidi Bigi.
Tunu, mbona sauti yako haiko sawa?
Ni kweli Zeze. Leo ndio siku ya kutambulishwa kwa Bigi kuhusiana na ndoa yetu.
Vipi sasa, ubani umeshapita?
Bado.
Oh, asante Mungu. Hakika kweli Mungu anapambania penzi letu, na siku zote penzi la kweli Mungu huwa analilinda. Hakika Tunu, wewe ni mpenzi wangu.
Tunu, Zeze, nimeamini maisha yanafusiwa, ila mapenzi hayafusiwi. Nyinyi kweli mnapendana. Natakia maisha mema.
Nakupenda Tunu.
Bwana Ligo,
Naam.
asante sana.
Tunu, nakupenda.